Mimi naitwa Aboubakar Karsan na ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, ambayo ndiyo asasi mwavuli wa klabu zote za waandishi wa habari hapa Tanzania ambazo tunaziita Press Club. Historia ya klabu hii ni kama tu historia ya klabu zingine, na ilianza miaka ya 92, 93 ambapo waandishi waliokuwepo hapa wakati huo kina Nathan Wehabura, kina marehemu Mzee Makongo, Mzee Kaswezi, kina Ngesi, hawa wote wakakutana wakaanzisha klabu ambayo ikawa inafanya kazi polepole, na kwa msaada wa shirika la kimataifa la mambo ya habari la Marekani ambalo lilikuwa linaitwa USIS, kufika mwaka 94 klabu hii ikashiriki pia katika kusaidia kuanzisha UTPC ile ya mwanzo kabisa. Na bahati mbaya sana kwenye miaka ya 98, 97, 98 klabu yetu ikawa imeanguka kabisa kama ambavyo klabu zingine, na hii inatokana na jinsi muundo wake ulivyokuwa. Kwa hiyo viongozi wa wakati ule ilipofika mwaka 98 mwanzoni walikuja kwangu, mimi nikiwa sikuwa mwanachama wakati huo, walikuja kwangu na wakaniomba, bwana, sasa hebu ingia. Maanake kwa waandishi wote walioko hapa Mwanza kila mmoja alishawahi kuwa kiongozi wa klabu hii, na sisi tunataka viongozi wapya tuone itakuwaje. Basi mwaka 98 mimi nikaingia uongozi. Mwezi wa 11 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti rasmi wa klabu ya Mwanza Press Club, na katibu wangu akawa Ngotezi na mweka hazina wetu alikuwa Mzee Kambili. Ngotezi maskini yuko mbele ya haki sasa hivi. Basi kwa hiyo baada ya kukutana na wenzangu kikao cha kwanza kuja kuangalia je, klabu hii inaendeshwaje, nikakuta kwa kweli kulikuwa hakuna kitu. Katiba ilikuwa si nzuri sana, mipango hamna. Kwa hiyo tulianza kazi kwa kushirikiana na wenzangu kubadilisha kabisa muundo wa klabu. Badala ya kukaa tu na kusubiri wa Marekani walete hela au wakina nani walete hela, sisi tukabadilisha, tukatengeneza katiba nzuri kidogo, tukaanza harakati za kutafuta kazi, kutafuta shughuli kwa ajili ya wanachama. Tukaanza kuongeza wanachama wengi sana. Mkumbuke wakati huo tulikuwa hatuna kabisa vyuo vya uandishi wa habari na tulikuwa na waandishi wa habari wachache sana. Tulifanya juhudi kubwa sana ya kuwaingiza watu wa kawaida. Nakumbuka tulimuingiza Paul James Swea, alikuwa pale Deluxe, tulimuingiza Godwin Gondwe, tulimuingiza pia kina Cosmas Makongo, marehemu James George, kina Maliganya Cherahani. Hawa wote tuliwaingiza wakiwa hawana ujuzi wa uandishi. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kupanua wigo wa kupata waandishi wengi zaidi, tukafanikiwa kupata kazi nyingi zaidi. Kufika mwaka 1999 klabu yetu ikawa ya kwanza Tanzania. Kwa ni klabu moja bora sana, tuna shughuli tunafanya, tuna vipindi vya mazingira kwenye redio, tunatoa jarida la mazingira, tunafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, tunawasomesha wanachama wetu. Kulikuwa kuna mafunzo mengi sana. Tukaongeza wigo wa wanachama mpaka kufikia 180. Nashukuru hivi sasa uongozi wa sasa umejitahidi sana, unakaribia 150, unakaribia kabisa ile idadi ambayo sisi tulikuwa nayo. Na tulikuwa tunafanya kazi pia ya kutafuta misaada kutoka nje ya Tanzania. Tukapata mafunzo kwa wanachama wetu, tulikuwa tunapeleka wanachama wetu Marekani, tunapeleka wanachama wetu Uholanzi, tunapeleka wanachama wetu Denmark kwenda kusoma na kupata ujuzi. Kwa hiyo klabu ikawa maarufu, ikawa kubwa sana na ikawa mji mzima inafahamika. Na kutokana na kazi nzuri ile, mimi mwenyewe nikachaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya Baraza la Habari, ambapo nikafanya kazi kwa kipindi cha miaka 6. Kule kazi ilikuwa nzuri mno kutokana na kuwa mjumbe wa Baraza la Habari. Nilipeleka wazo la kuanzisha mradi wa Press Club kusaidia hizi klabu za waandishi wa habari Tanzania, na mradi huu ukapata sauti, wenzangu kwenye Baraza la Habari wakakubali, Kwa hiyo na mimi nikazungumza na balozi wa Tanzania wakati wa Sweden nchini Tanzania wakati ule alikuwa anaitwa Sten Rylander, tukakubaliana naye, akakubali kutoa fedha, na ndipo tukaitisha mkutano wa kwanza wa klabu zote za waandishi wa habari hapa Mwanza mwaka 2002. Tukauanzisha huu mradi ambao leo unauona tunauendesha sisi, lakini kwa wakati ule ulikuwa unaendeshwa na Baraza la Habari, kwa kuwa UTPC wakati ule ilikuwa haina nguvu kabisa, ilikuwa haipo kabisa, imelala kabisa. Basi mwaka 2002 tukaanza katika ule mkutano tuliofanya Mwanza hapa, tukakubaliana viongozi wote wa Press Club kuifufua UTPC, na mimi nikapata bahati ya kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa kwanza wa kamati ya kufufua UTPC. Kwa hiyo tukafanya nayo kazi kwa mwaka mzima hadi ilipofika 2003 ndipo tukaitisha mkutano mkuu wa UTPC. Maana yake kwenye kamati ya muda tulipewa majukumu: la kwanza kutafuta mali na madeni ya UTPC, pili kuandika katiba mpya ya UTPC, tatu kutengeneza mpango mkakati wa UTPC, na nne kuitisha mkutano mkuu. Kwa hiyo haya yote tuliyafanya ndani ya mwaka mzima. 2003 tukafanya mkutano mkuu Dar es Salaam, tukapitisha katiba mpya ya UTPC ambayo mnaiona hii hivi sasa inafanya kazi, na pia tukachagua wajumbe wapya wa bodi. Na mimi ndio mara yangu ya kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2003 nikaajiriwa rasmi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, na mpaka sasa ninafanya kazi hii nikiwa na miaka 16. Kwa hiyo nachoweza kusema, klabu hii ilifanya mambo makubwa sana. Ilifanya mambo makubwa, na jambo moja la muhimu nimesahau ni sisi tuliweza kuwapatia wanachama wetu viwanja. Tulitafuta viwanja kwa niaba ya wanachama, tukawagawia viwanja, vilikuwa vya bei rahisi.
Ikiwa kama UTPC au MPC.
Hapana, Mwanza Press Club. Mwanza Press Club hiyo. Nikiwa mwenyekiti na wasaidi na nani wa viongozi wenzangu, tulikwenda halmashauri ya manispaa wakati ule, tukapata viwanja 70 ambavyo tuliwagawia wanachama kwa malipo ya shilingi 100,000, 80,000 na 60,000. 100,000 unalipa low density, 80,000 medium, na kidogo kabisa ni 60,000. Na wanachama wetu walichukua viwanja na wengine wamejenga nyumba hadi hivi sasa. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu, ni kwamba kutokea Mwanza Press Club ndio umeona mambo makubwa ambayo yaliyofanyika katika media ya Tanzania, mabadiliko makubwa sana katika uwanja wa uandishi wa habari Tanzania, na sisi kama Mwanza Press Club tulichangia.
Nini mchango wa Mwanza Press Club kwa vyama vingine vya waandishi wa habari mikoani?
Mwanza Press Club imechangia sana sana kusaidia hivi vyama vingine vya waandishi katika mikoa. Na huko zamani Mwanza Press Club ilikuwa maana yake ni kwamba mkoa wa Shinyanga humu ndani ya Mwanza Press Club, Mara ndani ya Mwanza Press Club, Kagera ndani ya Mwanza Press Club, Singida ndani ya Mwanza Press Club, Kigoma ndani ya Mwanza Press Club, Tabora ndani ya Mwanza Press Club. Kwa hiyo kazi tuliyoianza 1999 ilikuwa ni kuwashawishi wenzetu katika mikoa hiyo waanzishe vyama vyao, na tulipeleka msaada wa kiufundi katika kila mkoa ili kusaidia ujuzi wanafanyaje, na wakati mwingine msaada wa kifedha tulisaidia kuhakikisha press club hizo zinaanzishwa. Lakini press club ambayo tutaendelea kuikumbuka na Mwanza Press Club itaendelea kujivuna ni press club ya Pemba Press Club, kwa sababu press club ya Pemba imeanzishwa kwa msaada wa fedha kutoka Mwanza Press Club, ambapo tulichangia shilingi 600,000 mwaka 99 huko miaka ya mwaka 2000 na nadhani ilikuwa 2001, ambapo tulipeleka shilingi 600,000 na mimi mwenyewe nilikuwepo na balozi wa Sweden wakati ule anaitwa Sten Rylander alikuwepo. Tukapeleka fedha na mambo yakawa yako vizuri kabisa, na klabu ikaendelea mpaka leo unaiona. Kuna wakati iliwahi kushika nambari 1 Tanzania hii klabu ya Pemba, lakini kwa ukweli Mwanza Press Club imechangia sana, ukiachia UTPC yenyewe, ambapo kwa UTPC ofisi, mshahara wa mkurugenzi, wakati huo 2003 UTPC ilikuwa haina hela, kwa hiyo malipo ya kuendesha ofisi, kila kitu yalitoka Mwanza Press Club. Sasa huo ndio mchango wa Mwanza Press Club kwenye hizo club zingine.
Labda pengine tukio gani la kuhuzunisha katika historia ya awali Mwanza Press Club?
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini matukio ya kuhuzunisha yalikuwa mengi. Mengi tu. Mojawapo Ni matukio ambayo wanachama wetu walifariki, lakini ikawa shida kidogo katika kusimamia mazishi yao kutokana na wengine ni wafanyakazi wa serikali, alafu unakuta unapotaka kuingia wewe kama mwenyekiti au wanachama, kuna kanuni za kiserikali kwa zinazuia. Hiyo ilitupa shida sana, shida sana. Lakini jambo ambalo lilinipa wasiwasi mkubwa sana sana ni kifo cha mwandishi wa habari aliyekuwa akifanya kazi Majira hapa, ambaye aliamua kujiua, Bwana Masandika. Alijiua hapa Bwiru. Sasa kwa kweli ilikuwa msukosuko mkubwa sana kwetu, kwa sababu alikuwa mwanachama wetu na ni mwandishi kama sisi, yuko ndani ya Mwanza Press Club, alafu tukio lenyewe si zuri. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la huzuni kubwa sana kwetu na lilitusumbua kidogo.
Je, kuna waandishi walikamatwa au kuingia kwenye dhahama?
Hapana, hakuna mtu aliyekamatwa, lakini ilikuwa ni msukosuko kwa kweli, ilikuwa ni msukosuko kwa sababu kila unapokwenda unaulizwa, kila unapoongea na mtu anakuuliza nini kimetokea. Basi hali ilikuwa sio nzuri sana. Lakini jambo lingine ambalo naweza kusema lilikuwa la huzuni, lakini Mwanza Press Club ilichukua nafasi yake vizuri kabisa. Na jambo lenyewe lilikuwa ni kwanza mwaka 99 tulifanikisha kutengeneza kwa kushirikiana na mashirika ya Plan International na mengine kufanya bunge la watoto la Tanzania. Tulifanyia Mwanza na sisi tulishiriki sana, na mimi mwenyewe nikawa ndio mwenyekiti wa kamati nzima ile iliyokuwa inatengeneza bunge hilo, maandalizi ya bunge hili. Jambo kwetu lilikuwa kubwa sana, tulifurahi na tulisimamia vizuri mpaka bunge likafanyika vizuri. Sasa kutokana na bunge hilo la watoto tukapata ushirikiano mzuri, tukaeleweka vizuri, na ndipo mwaka huo huo 99 alifungwa kijana mdogo anaitwa Abdalla Jumanne. Wakati huo alikuwa na miaka 6. Alifungwa na hakimu wa wilaya ya Magu kwa kumbaka mtoto wa miaka 6 pia. Sasa mahakama ya Magu ikamfunga maisha yule mtoto Abdalla Jumanne. Kwa hiyo akaletwa akawa yuko Butimba. Sasa wafungwa wakamuona dada mmoja, wakamuita, wakampa zile taarifa. Bahati nzuri yule dada tulishirikiana naye kazi kwenye bunge la watoto. Basi akaleta hiyo taarifa kwangu kwamba kuna mtoto kafungwa. Pale pale Mwanza Press Club tulitengeneza kamati, kwa sababu ni kinyume na sheria kumfunga mtoto ambaye ana miaka 6 kwa sababu hajafikia umri wa kufungwa, na utaratibu mzima wa kufungwa kwake tukaona ni wa kushangaza. Tuliunda ile kamati na kwenda mahakama kuu mkoa wa Mwanza kuulizia zile taarifa. Kupata taarifa zile tukaambiwa ni kweli kwamba amefungwa. Tukauliza hii inakuwaje? Basi baadaye nikakutana na msajili ambaye yupo mpaka sasa yuko kazini, kwa hiyo siwezi kumtaja jina. Akaniambia, bwana, ni kweli bwana, tumeona, lakini daftari la jaji limejaa, ili aweze kufanya labda rufaa lolote kuhusu kesi hii itachukua mwezi mzima. Nikamwambia, unataka mwezi mzima akae huyu kijana tena, maana tayari ameshakaa Butimba mwezi, tena akae mwezi mwingine? Akasema na mimi sina namna, ndio hivyo. Basi tukaondoka na kamati yangu, tukakaa pizzeria pale, ndio tulikuwa tunakaa pale kupiga bongo kidogo. Tulipobungua bongo pale tukakubaliana mimi nimpigie jaji mkuu marehemu Francis Nyalali. Kampigia simu kwanza, Nyalali akaniambia ni kweli. Wakati walikuwa hai, hivi sasa ni marehemu. Ili jambo ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akasema hebu nipe taarifa zote. Nikampa. Akaniambia hebu nipe dakika 20 nikupigie. Nikampa dakika 20, akapiga, akaniambia bwana ni kweli, na nimeshamwambia jaji kiongozi wa pale afanye summary kwamba katika mfumo wa kisheria kesi ikikosewa hawakati rufaa, wanafanya summary. Ikafanywa summary. Baada ya saa moja nikapigiwa simu, nikaambiwa bwana njoo mchukue mtoto wako. Na nilifurahi sana maana mahakamani walinipigia simu wakaniambia njoo mchukue mtoto wako kabisa kwa neno hilo hilo.
Kaondoka mimi na kamati yangu. Uzuri ndani ya kamati yangu serikali ilikuwemo, wale maofisa wa ustawi wa jamii. Tukaenda Butimba, nikaingia mpaka Butimba ndani mle, nikamkuta mtoto yumo, nikamchukua, nikamuingiza kwenye gari. Ikawa ni shangwe, ilikuwa shangwe kubwa sana pale Butimba gerezani kwa kweli. Hata maaskari wa magereza walishangilia sana walivyoona nimekuja kuja kumchukua mtoto. Kwa kweli nikamchukua yule mtoto, tukakaa naye siku nzima, halafu baadaye tukampeleka kwao kwa wazazi wake, baba na mama Magu. Tulivyofika kule tukakuta baba na mama kidogo mambo si mazuri pale nyumbani. Baba alikuwa mlevi sana. Kutokana na hali ile, basi mimi nikaamua kuzungumza na wenzangu, tukakubaliana kwamba haiwezekani kumwacha mtoto. Tukamrudisha Mwanza, kakaa naye, katafuta njia ya kumpata mama mzazi, na hatimaye tulimpata mama mzazi. Na mtoto huyo mwaka huo huo 99 tukamkabidhi kwa mama mzazi ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam. Mbele ya media tukampa, watu wakachanga fedha, akapewa fedha ya kwenda shule na kila kitu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Mwanza Press Club wataendelea kulijivunia na jamii inastahili kuisifu sana Mwanza Press Club. Na kwa kweli tulipata sifa kubwa kuanzia serikalini, wananchi wa kawaida, vyombo vya habari vya Tanzania na vya nje vilikuja mpaka Mwanza. Hili ni jambo kubwa sana ambalo hata viongozi wa sasa wa klabu wanaweza kuiga kwamba panapotokea matatizo kwenye jamii, klabu ya waandishi lazima iwe ya kwanza, sio tu kuandika habari, lakini kuhakikisha haki ya watu inapatikana.
Yaani nataka kuuliza siku ambayo ulifurahi zote, naona hiyo imekaa.
Hiyo ilikuwa siku kubwa kabisa, ilikuwa siku.
Sawa.